Ndugu zangu, na furaha zaidi leo kwa sababu kama tumekuja mahali ambapo kutakuwa na mkusanyiko wa kutuletea mapato, ni ishara ambayo ni nzito zaidi. Kwa hivyo usiwe na hofu yale wamesema kwamba County Assembly waweze kufika hapa. Nitapanga na mhusika tuone kwamba siku moja ninakuja nao wote hapa, mwanzo mje mwapatie hamasa, halafu atakuwa mwapatia njia rahisi ya hawa kuwa wanaweza kupitia ile nyumba na ikamilika kule. Kwa hivyo nitahakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa kupitia kwa assembly, na kama madam alivyosema kupitia serikali yetu ya gatuzi, kama kutakuwa na shida yoyote ambayo inahusiana na mipangilio ya kifedha, nitahakikisha kwamba ile kamati inahusika mwanzo inakuja mwanzo, ili wawe na ushirika wa karibu, tuone kwamba kama kuna mapendekezo yoyote yatakuwa ni rahisi kukubalika. Kwa hivyo wakati wowote tutaelewana leo, uniambie ni lini ile kamati ukutembelee, ili mje waangalie, wahamasishe kidogo, halafu ndo nitaleta wale wengine angalau wajue ni nini kiko hapa, kwa sababu kama ni Malindi na sisi bunge tuko Malindi, serikali ndio iko Kilifi, ni kumaanisha kwamba sisi ndio ni washirika zaidi ambao ni wa karibu kushinda kule kwengine. Kwa hivyo sisi tuko tayari, na pengine tukiajaliwa, pengine juma lijalo tunaweza kuja kutembea, ile kamati tunaweza kuja kutembea na tupate hamasa zaidi. Kwa hivyo mimi ninashukuru na ninashukuru ndugu yangu kwa haraka ulioweza kuichukulia baada ya kuwasiliana naye na ukaona ni vyema uje Kilifi, kwa sababu sisi kama wakazi wa Kilifi tulikuwa hatuna matumaini. Tuliposikia haya maswala tulikuwa tunajua kwamba hii ni bahati ya wengine, sisi tutangojea sana, kwa sababu hatukujua kwamba kunaweza kuwa nao haraka. Lakini kama ulikuja ukapata habari na ukakimbia hapa na katika jimbo la Pwani ukaona afadhali tuangukie Malindi ambao ni gatuzi la Kilifi, hiyo ni shukrani ambayo ni kubwa, ambao na uhakika kwamba magatuzi mengine watakuja kwetu kuja kuangalia kama mipangilio iko namna gani, ili wakajipange ndio wakufahamishe. Kwa hivyo sisi tunashukuru sana na tunasema kwamba Mwenyezi Mungu azidi kutusaidia, na iwapo pia utaona kuna mahali kuna tashwishi kidogo, sione ugumu kutueleza. Sisi tuishi kama ndugu, kama vile wamesema tuko sote hapa, tuishi kama ndugu, tuone kuna maoni tofauti tofauti tunaweza tukasaidiana. Na hawa ndugu, kwa sababu tumekuwa sote katika zile sehemu unasema ni mbali zaidi. Kuna wakati mwingine nikaa nao tulitembea mpaka saa 9 usiku ndo tumefika huko tulikuwa tunaenda, na wale huwa wanaona mengi na kuna mambo mengi wanaweza kushuhudia. Lakini hata kama ni kuja hapa, wale wakuja hapa watakuja waelezea, lakini wakati mwingine tutaendelea kutembea nao ili wakifika hapa, kama mtu anaeleza habari ambayo si ya sawa, wataweza kuiweka sawa sawa zaidi, ili iwe inaendelea na ile mantiki na mipangilio ya kisheria ya utoaji wa habari, itakuwa ni vyema zaidi. Lakini la msingi, wao watapata fursa ya kuweza kuwa na ushirika na kushikana na mashirika ya nje hata ya kitaifa, ili wasaidie pia kujiinua kikazi na kimapato, itakuwa bora zaidi. Kwa sababu wakati mwingi wakipatana na shida yoyote huwa wanapata shida sana. Sisi huwa kimbia alafu wakateseka zaidi. Nafikiri mfano mzuri ni huyu ndugu alikuwa na shida hivi juzi juzi, alikuwa ametoka kikazi mahali na akapatana na matatizo fulani ambayo alipata shida sana. Na sasa wengine wanachukulia kimzaha, lakini kwa sisi ambao huwa tunafanya kazi na hao tunafahamu kwamba yale matatizo wanapata mengine yanaenda zaidi ya yule sehemu wanafanya kazi, kwa sababu utaratibu wa kule wanafanya kazi pengine hawezi kufikia yale matatizo ambayo yuko nayo. Sasa wanapata matatizo zaidi. Lakini kama kutakuwa na uwezekano kwamba anaweza kufanya kazi hapa na kwengine pia aweze kufikia, inaweza kuwa bora zaidi, ama hata kupata kuacha huko aende kule kwengine, kwa sababu ni kwema zaidi, itakuwa vizuri zaidi. Kwa hivyo nafikiri huu ushirika ni mzuri, na ningewaomba mushikilie kwa mikono miwili. Wale wenzenu wako Kilifi watakuwa pia wanahamaki, wanataka kuja huku, lakini wewe wa Malindi kama utakuwa unajitenga, ni kumaanisha kwamba utakuwa unajipoteza. Kwa hivyo tafadhalini ndugu zangu, shikeni mikono miwili na muwe na ukaribu wa zaidi, mtoe zile tofauti ndogo ndogo, muwe na ukaribu zaidi ili tuweze kuhakikisha kwamba kazi yetu inakuwa bora na tuboreshe hii sehemu, ili wale ambao walitangulia, nataka kufikia karibu mwisho wa huu mwaka tusikie wanakuja hapa Kilifi kuja angalia jinsi tunavyofanya kazi, ili wampatie ripoti kwamba kule Kilifi ndo ni bora zaidi kushinda kule kwao. Hata pengine waje waombe baadhi yetu tuende kule tukasaidie Ili tufikie hivyo viwango. Hayo ndio masuala ambayo tunaangalia. Kwa hivyo na mimi nakuhakikishia tukiendelea na ule ushirika tumekuwa tukiwa nao ndugu na nani hapa, mambo yatakuwa sawa kabisa. Na uhakika tutapiga hatua kwa sababu sisi ni wengi wa mapenzi na ni wengi wa kutaka ufanisi. Unajua kuna wale ambao hutaka msifanikiwe. Sisi hutaka kufanikiwa. Ndio unaona hata historia uliyoitoa ilikuwa fupi sana. Vile jinsi ilivyoanza na mambo ikawa yanaenda njia ambayo ni sawa. Ni kumaanisha kwamba ulikuwa uko mahali ambapo kuna mapenzi na mwelekeo wa kutaka mambo yawe sawa. Kwa hivyo hayo ndio matarajio ambayo tuko nayo. Kwa hivyo iwapo kutakuwa na shida tuonane. Hiyo si tatizo. Tuonane sote tuseme hapa tunaona hatuendi vizuri. Ya muhimu ni kwamba sisi tuwe ni wa kwanza na tusishindane na yoyote. Tuwe tunashindana sisi wenyewe. Hiyo ndio muhimu ambayo tunataka tuwe kama wakazi wa Kilifi. Kwa hivyo nimeshukuru sana. Naomba Mwenyezi Mungu atuajalie tukiweka kidole tu kazi iendelee mara moja. Na tupate the right support that we need. Ukiona Kilifi hapo, ukiona Malindi, jua just put us the first. Tena wengine utawaangalia baadaye kwa sababu wanaenda polepole. Unajua siku hizi hatungojei nazi, tunapanda wenyewe kwa minazi tukiangusha nazi. Ama kuangojea maembe hatungojei tena. Kungojea anguke ndo tuokote, sisi tunaangusha. Kwa hivyo ukiona Kilifi ama Malindi wewe patia kipaumbele, wengine tutawasaidia baadaye. Mwenyezi Mungu atusaidie.